إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kukaa katika kikao hiki cha kuweza kujifundisha mambo mbalimbali ya dini yetu. Falahu alhamdu wa lahu shukr ala ma manna bihi alaina min ni'mati hadhihi almajalis. Sifa zote njema ni zake, shukrani yeye ndiye mstahiki na yeye ndiye mneemeshaji wa neema hii ya kukaa katika vikao kama hivi, na tunamuomba Allahu Jalla wa Ala atudumishe katika hivi vikao mpaka mwisho wa uhai wetu. Ndugu zangu na wazazi wangu wa Kiislamu, katika Suratu Tauba aya 36 Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allahu Azza wa Jalla ni miezi 12 katika kitabu cha Allah, siku ambayo ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo pana miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya usawa iliyonyoka kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Waqatilu almushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, na pambaneni na washirikina wote kama wanavyopambana na nyinyi nyote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na jueni ya kwamba hakika Allah azza wa jalla yuko pamoja na wamchao yeye jalla jalalu. Hiyo ni Suratu Tauba. Darsa yetu ya leo tunataka tuzungumzie mwezi Muharram ambao ni mwezi mmoja kati ya miezi minne mitukufu, na hasa ile siku ya Ashura ambayo baada ya siku mbili tatu tutakuja kukutana nayo insha Allah. Kwa hiyo ni munasib kabisa leo hii kupata somo la ibada hii ya kufunga katika mwezi wa Muharram, na hususan siku hii ya Ashura katika mwezi huu wa Muharram. Kwa vile ndiyo jambo ambalo liko mbele yetu, itakuwa ni vyema sana kulifahamu na sisi tukawa ni wajumbe wa wengine, tukayabeba haya ambayo tunayasikia hapa, halafu na sisi tukaenda tukalifikisha hili jambo kwa umma. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu Jalla wa Ala ametuwekea misimu ya kuvuna, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna lillahi fi ayami dahri lanafahat, hakika Allahu azza wa Jalla katika masiku ya dahari hizi ana kheri na neema ambazo Allah anatoa. Ala fata'arradu laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amkeni, ziendeeni kheri hizi. Fala'alla ahadakum tusibuhu nafha, huenda mmoja wenu ikamkuta moja ya kheri hizo au vitu hivyo anavyovigawa Allahu Jalla wa Ala.
Ikamkuta kheri hiyo na atia hiyo, fala yashqa ba'daha abada, baada ya kipawa hicho anachokitoa Allah na kheri hiyo ambayo Allah anaitoa, mja huyu akawa katika asuada, waja wema wa kufurahi na kufanikiwa, asiwe tena katika wale ambao wataharibikiwa. Tutatoa mambo mbalimbali yenye kuhusiana na mnasaba huu kutoka kwenye kitabu cha Lataiful Maarif cha Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi. Tuyasikia aliyomo katika kitabu hichi, na ziko nyingine ahadith zilizothibiti sahiha, na nyingine ni riwayat ambazo hazikuthibiti, lakini nazo pia zinatilia mkazo na nguvu kile ambacho kinapatikanwa au mja anatakiwa apanie katika kutafuta kheri na fadhila za msimu huu ambao tulionao. Kwa kuanzia hadithi ya Sahihi Muslim inayosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afdalu siyami ba'da shahri Ramadan shahrullahi almuharram shahrullahi alladhi tad'unahu almuharram, siamu bora kabisa baada ya siamu ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Allah ambao nyinyi mnauita Muharram. Hii ndiyo siamu bora kabisa baada ya siamu ya mwezi wa Ramadhan. Wa afdalu salati ba'da alfaridati qiyamul layl, na sala bora baada ya sala ya fardhi ni qiyam cha usiku. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufumbua macho kwamba siamu ya mwezi wa Muharram ni siamu tukufu na ina fadhila. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno afdal, bora zaidi, siamu bora zaidi baada ya Ramadhan ni hii ya Muharram, maana yake ni kwamba siamu nyingi sana zimezidiwa kifadhila na siamu hii ya Muharram, na ndio mwezi ambao sasa hivi tunao. Kwa hiyo anayeweza kuufunga wote aufunge, anayeweza kufunga kwa kadri ya uwezo wake afunge. Basi kwa kukosa mtu asije akapitwa na siamu hii ya mwezi 10 katika mwezi huu wa Muharram. Siku ya 10 ambayo inaitwa Ashura, siku hii ina fadhila na ina kheri nyingi sana. Tukianzia na hadithi ya Sahihi al-Bukhari na Muslim inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu suila an sawmi yaumi Ashura. Ibn Abbas anasema yeye aliulizwa kuhusiana na siyam ya siku ya Ashura. Aliulizwa Abdullah ibn Abbas akasema kujibu, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sama yawman yataharra fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm, sijamuonapo mie Mtume sallallahu alayhi wasallam akiifunga siku ambayo alipania fadhila zake kuzipata, akaikamia kuhakikisha kwamba haimpiti kama siku hii ya nini, ya Ashura. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya bidii ya ziada kuhakikisha siku hii haimpiti. Wa hadha shahra, na pia mwezi huu, yani Ramadhan, akikusudia Ibn Abbas Ramadhan. Kwa hiyo akataja siamu za aina mbili ambazo Mtume alikuwa akizipania sana. Moja siamu ya Ramadhan ambayo inajulikanwa nayo ni lazima, alafu pia siamu ya siku ya Ashura. Ashura ni neno lililotengenezeka kwa herufi tatu. Asili ya neno lote hili ni herufi tatu, al-ain washin warra, yani al-ashru, na al-ashru ni 10. Kwa imeitwa Ashura kwa sababu ni mwezi 10. Siku hii ndugu zangu wa Kiislamu ina fadhila kubwa sana kufungwa hii siku. Anasema Ibn Rajab, yaumu Ashura lahu fadilatun adhima wa hurmatun qadima. Siku ya Ashura ina fadhila kubwa na ina heshima ya tangu. Heshima yake siku hii ni ya enzi na enzi.
Kwa hiyo kumbe siku ya Ashura ina utangu hii siku, fadhila yake na kheri yake. Akasema Ibn Rajab, wa sawmuhu lifadlihi kana ma'rufan baina al-anbiya'i alayhim assalam, na kuifunga siku ya Ashura kwa sababu ya fadhila zake zilizomo, basi siamu ya siku hii inajulikanwa baina ya mitume alayhi salatu wassalam, ilikuwa inajulikanwa tokea huko nyuma. Kwa hiyo ziko riwayati zinaashiria mitume waliifunga hiyo siku. Waqad samahu Nuh wa Musa alayhim assalam, na siku hii ameifunga Nuh na Musa, kama sanadhkuruhu insha Allahu taala, kama ambavyo tutakuja kutaja insha Allahu taala. Warawa Ibrahimu al-Hijri, na Ibrahimu al-Hijri yeye amepokea an Abi Iyad, kutoka kwa Abi Iyad, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, yaumu Ashura kanat tasumuhu al-anbiya fasumuhu antum, siku ya Ashura ilikuwa ikifungwa na manabii, basi na nyie ifungeni. Hadithi ya 99. Hadithi hii imepokelewa na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake. Hadithi inaonyesha utangu wa siku hii ya Ashura. Waqad kana ahlul kitabi yasumunahu, na ahlul kitabu walikuwa wanaifunga hii siku, Mayahudi na Wakristo walikuwa wanaifunga. Wakadhalika Quraish fil jahiliyati kanat tasumuhu, pia Makuraish katika jahilia walikuwa wakiifunga. Hayo ameeleza Ibn Rajab al-Hanbali kuonyesha kwamba ni siku moja ambayo ina historia ya kale, siku ya Ashura. Bwana mmoja anasema, mimi nilimwambia Ikrima, Ashura ma amruhu, siku ya Ashura nini hali yake? Hebu nieleze ilivyo hii siku. Ikrima akasema, adhnabat Quraishun fil jahiliya dhanban fata'adhama fi sudurihim, Makuraish walifanya dhambi na kosa enzi za jahilia, kosa lile likawa limekuwa kubwa katika nyoyo zao. Fasalu ma taubatuhum, wakauliza toba yao nini ni? Qila saumu Ashura, wakaambiwa ni saumu ya nini? Ashura, yaumul ashiri min almuharram, nayo ni siku ya mwezi 10 katika Muharram. Kwa hiyo ni siku ambayo ina historia kubwa na ni ya enzi, na hayo ni maelezo ya Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataiful Ma'arif. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga hii siku pale Maka na aliwaamrisha watu waifunge alipokuwa yuko Maka. Katika hadithi ya Sahihi al-Bukhari na Muslim, Mama Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Ashura yawman tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa Ashura ni siku ambayo inafungwa na Makuraishi enzi za jahiliya. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifunga siku hii. Falamma qadima al-Madina samahu wa amara bisiyamihi, alipokuja Madina akaifunga na Madina akaamrisha hasa kwa tamko rasmi kabisa kwamba watu waifunge. Falamma nazalat faridatu shahri Ramadan, ulipoteremka ufaradhi wa kufunga mwezi wa Ramadan, kana Ramadan huwa alladhi yasumu, ikawa sasa Ramadhani ndiyo ambayo anaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataraka yauma Ashura, akaiacha siku ya Ashura. Faman shaa samahu wa man shaa aftara, basi anayetaka anaifunga, asiyetaka anakula. Na ikaja katika riwaya Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman shaa falyasum wa man shaa aftar, anayetaka afunge Ashura na anayetaka ale, baada ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Wanasema wanavyoni rahmatullahi alaihim, ilipofaradhishwa siamu ya mwezi wa Ramadhan ukabakia usunna wa siku ya Ashura kufungwa.
Kwa maana ya kwamba ikawa si faradhi tena. Awali ilikuwa siamu ya Ashura ni jambo la faridha. Sasa hebu tuangalieni ndugu zangu, siku ambayo kufungwa kwake kuliwahi kuwa ni faradhi, sasa umeondoka ufaradhi ule, ikawa ni sunna kufungwa, itakuwa ina fadhila kiasi gani siku ambayo iliwahi kuwa ni fardhi kufungwa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuifunga Maka. Alipokuja Madina akawaona Mayahudi wanaifunga, akafunga na akaamrisha watu wafunge Madina. Na kama tulivyoeleza, ilipofaradhishwa siamu ya Ramadhan, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafunga zaidi mwezi wa Ramadhan, na ukabakia usunna wa kufunga siku ya Ashura kama tutakavyokuja kuona hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Maana Abdullah ibn Abbas yeye alikuwa ni sahaba mdogo, na yeye aliyoyasikia moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuyaona yalikuwa ni yale ambayo kayachukua kutoka kwa Mtume katika utu uzima wake na mwishoni mwa umri wake alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo kama anasema mimi sijamuonapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akipania funga kama alivyokuwa akipania katika Ashura na siamu ya Ramadhan, maana yake ni kwamba mwishoni mwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitilia mkazo sana siamu hii, na akawa anahakikisha kwamba haimpiti alayhi salatu wasallam. Sasa Mtume alipokuja Madina aliwaona ahlul kitabu wanaifunga na wanaiadhimisha hii siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga, akaamrisha watu waifunge na akaitilia mkazo wa amri kwamba watu waifunge, mpaka ikawa watu wanafungisha watoto wao, na hapo ilikuwa ni fardhi kufungwa. Katika hadithi ya Sahih Bukhari na Muslim, Ibn Abbas anasema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Madina, fawajada al-yahuda siyaman yawma Ashura, akawakuta Mayahudi wamefunga siku hii ya Ashura, siku ya mwezi 10 katika Muharram. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii ambayo nyinyi mnaifunga? Qalu, wakasema hadha yawmun adhim anja Allahu fihi Musa wa qauma, hii ni siku kubwa sana, ni siku tukufu. Allahu jalla wa ala amemuokoa ndani ya siku hii Musa na kaumu yake. Pale alipoambiwa apige bakora kwenye bahari, bahari ikachanika ikaacha njia, akapita Musa na Banu Israil wakaokoka, na nyuma yao akaja Firauni na jeshi lake. Allahu jalla waala akamwangamiza kwa kumzamisha Firauni na jeshi lake. Kwa hiyo Mayahudi wanamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia hii ni siku tukufu, Allah amemzamisha Firauni na jeshi na kaumu yake na akamwokoa Musa na kaumu yake. Fasamahu Musa shukran, Musa akaifunga siku hii kwa kumshukuru Allah. Mayahudi wanasema hayo. Fanahnu nasumu, kwa na sisi tunaifunga hii siku. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tunamstahiki zaidi Musa kuliko nyinyi. Kwa sababu kwanza sisi Waislamu tunawaamini mitume wote, la nufarriqu baina ahadi minhum, hatutofautishi baina yoyote kati ya mitume wa Allah, lakini tu sheria tutaichukua hii ya mwisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule aliyemtuma Musa ndiye aliyemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo alotuambia tumfate mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mayahudi wamemkhalifu mtume wao Musa, maana mengi yaliyomo ndani ya Taurati wameyakengeuka, kama ambavyo pia Wakristo wameyakengeuka yaliyokuja katika Injili, kitabu ambacho kaja nacho Isa ibn Maryam. Kwa hiyo wanaomstahiki Musa ni sisi Waislamu. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga na akaamrisha watu waifunge hiyo siku. Kwa Maka alifunga yeye tu bila kuamrisha. Madina Alipokuja akawakuta Mayahudi wanaifunga siku ya Ashura, akafunga, akaamrisha ifungwe, na hapo ilikuwa ni lazima na ni wajibu watu kufunga siku ya Ashura mpaka ulipokuja kufutwa uwajibu wake kwa kufaradhishwa siamu ya mwezi wa Ramadhani. Katika Musnad ya Imam Ahmad imekuja riwaya ya Abi Huraira. Abi Huraira anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi unasin min al-yahud qad samu yawma Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa watu miongoni mwa Mayahudi ambao wao walikuwa wamefunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha min as-sawm, hichi ni kitu gani katika siamu? Mbona mmefunga leo? Wakasema hadha al-yawm najja Allahu azza wa jalla fihi Musa alayhi salam wa bani Israila min al-gharaq wa gharraqa fihi Fir'aun. Hii ni siku ambayo Allahu jalla wa ala alimuokoa Musa na Bani Israil na Allah akamzamisha Firaun. Wa hadha yawmun istawat fihi safinatu ala aljudi, na hii ndiyo siku ambayo jahazi la Nuh likawa liko juu ya nini? Judi, muinuko wa ile ardhi kama ni mlima. Kwa hiyo jahazi likawa sasa liko juu ya ule muinuko, na ikawa ni usalama na kuokoka kwa Nuh na kaumu yake. Fasama Nuhu wa Musa alayhim assalamu shukran lillah. Kwa hiyo Nuhu pamoja na Musa wakawa wamefunga siku hii kwa kumshukuru Allah azza wa jalla. Hapo ndo Mtume akasema mimi namstahiki zaidi Musa na nina haki zaidi ya kuifunga siku hii, akaamrisha sahaba wake waifunge. Kwa hiyo kwa riwaya hii ilifungwa siku ya Ashura na Musa, na pia ilifungwa na nani? Na pia ilifungwa na Nuh alayhi salatu wassalam. Na katika hadithi ya Bukhari na Muslim inayosimuliwa na Salamatu ibn al-Akwa, radhi za Allah ziwe juu yake, anaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha mtu mmoja akamwambia, an adhin fi nnas, nenda kawatangazie watu, man akala falyasum baqiyata yaumi, yule ambaye leo kala basi afunge kilichosalia katika siku yake, alichokula tena ndo kala, lakini palipobakia asiendelee kula. Waman lam yakun akala falyasum, na yule ambaye hajala basi afunge. Fa inna al-yawma yawmu ashura, kwani hakika leo ni siku ya Ashura. Kwa vile ni siku ya Ashura, basi watu wote watatakiwa wasile. Aliyeamkia na funga aendelee na funga yake, aliyewahi kula basi asile tena, ajizuie katika huo muda uliobakia. Kwa hiyo hapa ndo tunapata uwazi wa ile kauli ya baadhi ya wanavyoni ambao wanaona kwamba iliwahi kuwa faradhi siku ya nini, saumu ya siku ya Ashura. Baadhi wanaona hivyo, akiwemo Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Kwa ajili hii ndugu zangu, ni siku moja ina historia kubwa na ina fadhila, na asibakie yeyote kati yetu ndugu zangu wa Kiislamu ila aifunge siku hii na akawahamasishe watu waifunge hiyo siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adalu ala alkhairi falahu mithlu ajri fa'ili, yule mwenye kuwajulisha watu kheri atapata ujira sawa na mtenda wa kheri ile. Atakayewajulisha watu kheri atapata ujira sawa na mtenda wa kheri ile. Kwa hiyo sisi tuchukueni azimio la kwamba sisi tutaenda kuifunga na tutawahamasisha wenzetu waifunge ili tupate ujira na fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama watafunga watu wengi, na sisi tutapata fadhila za siamu zao pia. Sasa hebu fikiria ndugu zangu wa Kiislamu, siamu ambayo fadhila yake kubwa na kheri zake ni nyingi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akaonyesha kwamba siamu hii yeye anatarajia kwamba Allah atasamehe dhambi za mwaka uliopita. Ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla. Alipoulizwa siamu ya siku ya Ashura akasema mimi natarajia kwa Allah atasamehe dhambi za mwaka uliopita nyuma. Sasa kama watu 10 utawahamasisha wafunge, maana yake ni kwamba kila mmoja akasamehewa dhambi za mwaka mzima.
Kwa kila mmoja mwaka wake. Kwa hiyo kama ni watu 10, miaka mingapi? 10. Kila mmoja dhambi za mwaka mmoja uliopita nyuma akasamehewa. Wewe uliyehamasisha utapata fadhila kiasi gani? Utapata kheri kubwa kiasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tunayazungumza haya ili ndugu zangu wa Kiislamu na sisi tukayafikishe majumbani, kazini mwetu, kwa majirani na umma wote ukaifanye kheri hii, wakawafikishie walimwengu hii kheri. Kwa hiyo sisi tukawafikishie watu, na tutakaowafikishia tuwaambie na wao wakafikishe kwa wengine. Tuondokeni na maazimio hayo. Kuna mama mmoja anaitwa Ar-Rubai' binti Muawwadh. Huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi mapema ya siku ya Ashura alituma wajumbe wake pembezoni mwa Madina, katika vijiji vinavyopatikana pembezoni mwa Madina, ili ujumbe ufike huko kwamba yule aliyepambaukiwa hali ya kuwa na siyam aitimize siyam yake, na yule ambaye ameamka hali ya kuwa amefuturu hajafunga, basi naye aitimize ile siku katika siyamu. Mama huyu anasema fakunna ba'da dhalika nasumuhu wa nusawimu sibyana na sighara minhum, ikawa sisi baada hapo tunaifunga hiyo siku na tunawafungisha watoto wetu wadogo hiyo siku. Tunafunga sisi na tunawafungisha watoto wetu. Kwa hiyo watoto walizoeshwa katika jambo la siyamu, walizoeshwa siyamu ya siku ya Ashura. Wanadhhabu ila almasjid fanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihn, ikawa sisi tunakwenda msikitini halafu tunawapatia kitu cha kuchezea kilichotengenezwa kwa usufi uliopakwa rangi mbalimbali. Kwa hiyo mtoto anachezea, kumbe anababaishwa muda uende ili naye awe pamoja na saimin. Waliitilia umuhimu kiasi gani sahaba? Ingawaje hali hii tunayoitaja sasa hivi ni hali ya wajibu kufungwa siamu ya Ashura kwa kauli ya baadhi ya wanavyoni kabla au kufutwa ulazima wake. Fa idha baka ahaduhum ala ta'am a'tainahu iyyaha hatta yakuna inda al-iftar, ilikuwa mtoto mmoja anapolilia chakula tunampa kile kitu cha kuchezea cha usufi ili muda uende mpaka ufikie muda wa kuftari, naye mtoto huyu awe pia akashiriki katika siamu. Kwa hiyo hayo yanaonyesha kwamba ni jambo moja muhimu sana siamu hii ya Ashura, mpaka Allahu jalla jalaluhu akawahi kuifaradhisha kama ilivyokuwa kauli ya madhhabi ya Abi Hanifa, na pia ni dhahir ya maneno ya Imam Ahmad, maneno yake yanamedhihiri hivyo kwamba anaona kwamba iliwahi kuwa ni fardhi. Pia na Abu Bakar al-Athram, hawa wote wana msimamo huo wa kwamba iliwahi kuwa imefaradhishwa siamu hii ya siku ya Ashura. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tunatakiwa tubebe maazimio ya kuichukua hii siamu, na si hii tu, bali kheri mbalimbali, misimu mbalimbali inapokuja tuhakikishe misimu ile haitupiti na kwamba tunaweza kuvuna, na tufunge katika hii siku na masiku mengineyo kwa kuamini malipo na kwa kutarajia kwamba Allah atatulipa na atatusamehe, kwa sababu katika Ramadhan imekuja imanan wa ihtisaban, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhan kwa iman na kwa kutumainia malipo, kaamini kwamba hii ni amri ya Allah na ina ujira mkubwa, alafu na ule ujira akautumainia, akaweka matarajio, akaweka dhana nzuri kwa Allah kwamba Allah atanipa.
Na pia siamu ya Ashura Mtume akatumia ili jambo la ihtisab, akasema ahtasibu ala Allah, mimi natarajia kwa Allah an yukaffira sanata allati qabla, kwamba Allahu azza wa jal atafanya kafara ya dhambi za mwaka uliopita. Na iko riwaya nyingine imekuja kauli ya uwazi, yukaffiru sanata almadhiya, siamu ya siku ya Ashura inakafir, inakuwa ni kafara ya dhambi za mwaka uliopita. Kwa hiyo yeyote mwenye yakini ya malipo na mwenye matarajio mazuri mbele ya muumba wake jalla jalaluhu, huyu kheri kama hizi hazimpiti. Maana siamu ya siku moja ukasamehewe dhambi za miezi 12, halafu mtu ikampite siamu hii, itakuwa ni majonzi na majuto kiasi gani? Itakuwa ni majonzi kiasi gani mtu kuja kupitwa na kheri kama hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni mwa umri wake, alipokuwa sasa yuko katika kipindi cha mwisho cha uhai wake alayhi salatu wassalam, akawa ameazimia asiifunge siku ya Ashura peke yake, bali aikusanye pamoja na Ashura siku nyingine ya ziada, ili kuwa khalif ahlul kitab. Ahlul kitab walikuwa wanaifunga Ashura, yeye akaazimia mwishoni mwa uhai wake sasa kwamba mimi nitawakhalif ahlul kitab, nitaongeza siku nyingine ziada ya hii siku ya Ashura ili iwe kinyume na ahlul kitab. Ahlul kitab wanafunga siku moja, yeye kaazimia iwe zaidi ya siku moja. Ndio katika hadithi ya Sahih Muslim, Ibn Abbas anasema wakati Mtume ameifunga siku ya Ashura na ameamrisha ifungwe, wakasema sahaba, ya Rasulullah, innahu yawmun tu'adhimuhu alyahudu wan-nasara, ya Rasulullah, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi na Wakristo. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi', utakapokuja mwaka unaofuata akipenda Allah tutafunga mwezi 9. Lakini riwaya inasema falam yati al-amu al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwaka ule haukuwahi kufika ila Mtume akawa tayari ameshafariki alayhi salatu wassalam. Hadithi imo ndani ya Sahihi Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipania hilo jambo la kwamba yeye atafunga mwezi 9 pia ili kwenda kinyume na hawa Mayahudi, kwenda kinyume nao ahlul kitab, na ili aweze kuchukua fadhila na kheri za siamu ya hiyo siku, wakati huo kheri nyingine na fadhila ya kuwa khalif kufar, kwenda kinyume nao. Kwa atakayefunga zaidi ya moja atakuwa amepata fadhila ile ya siku ya Ashura, na hiyo siku nyingine aliyoifunga atalipwa siamu yake, na kwa nia ya kuwa khalif ahlul kitab, basi pia atakuwa na fadhila na ujira wa ziada kwa nia hii. Na hili linatakiwa liwe azimio la Muislamu kwamba yeye awe ni kinyume na kufar na asifanane nao. Uislamu unamtaka afanye hivyo. Na iko riwaya nyingine imekuja katika Musnad Imam Ahmad iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sumu yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura, wa khalifu alyahuda qablahu yawman wa ba'dahu yawma, na wakhalifuni Mayahudi kabla mfunge siku moja na baada mfunge siku moja. Sasa basi, ndugu zangu wa Kiislamu, hii inamaanisha kwamba kuwa khalifu ahlul kitab ni maqsad wa matlab maqsudun shar'a, kwenda kinyume na ahlul kitab na mushrikin au kufar kiujumla Ni jambo kisheria hasa linapendelewa, na kwamba tusifanane nao ahlul kitab, tusifanane nao mushrikun. Leo Waislamu inasikitisha sana katika mavazi yao, katika maisha yao, wamefanana na wasiokuwa Waislamu, ilhali ya kuwa hata katika uwanja wa ibada inatakiwa tusifanane nao, tusifanane na kufaru. Imepokewa kwamba Abdullah ibn Abbas yeye alifunga mwezi 9 na 10, na akatoa sababu kwamba alihofia siku ya Ashura isije ikampita, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akachezwa na tarehe, anaweza akawa msafiri asijue leo ni tarehe 5 au 6. Wakati mwingine watu wanaweza wakatandiwa na wingu, wakachukulia kwamba mwezi uliotoka ulikuwa 30, kumbe wingu tu lilitanda ilikuwa ni 29 na wamekosa kuona mwezi. Taamaki huu mwezi ulioingia huu, wakaja wakaona baada ya kufikia mwezi 28 mwandamo wa mwezi ujao, na mwezi wa Kiislamu hau 28. Maana yake hapo ni kwamba kumbe huku nyuma uliandama mapema, lakini hawakuona. Kwa maana hiyo basi, ile walioidhania kwamba ni mwezi 10, kumbe ile ilikuwa tayari nini? Ni mwezi 9. Kwa hiyo usalama wa kuhakikisha kuipata siku hii ni kufunga siku kabla pia, na ndivyo alivyokuwa akifanya Abdullah ibn Abbas, na alikuwa akiifunga mpaka safarini siku hii Abdullah ibn Abbas. Ashura alikuwa akiifunga hata akiwa safarini na akifululiza siku mbili. Pia imepokewa kwa Abu Ishaq kwamba naye alifunga siku ya Ashura na siku baada pia, na Ibn Sirin alikuwa akifunga siku tatu panapotokea al-ikhtilaf fi hilali shahri, ikhtilaf katika muandamo wa mwezi, ihtiyatan, kiusalama alikuwa akifanya hivyo ili isimpite ile siku ya inayokusudiwa hasa. Lakini wanasema wanavyoni rahmatullahi alayhi, kilichopokelewa kuhusiana na fadhila za kutia wanja siku ya Ashura ama kuoga, mambo kama haya yamekuja katika hadithi maudhu, hadithi iliyozushwa, imetungwa, wala haikuthibiti kwa mujibu wa maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu cha Lataifu al-Ma'arif. Kwa ni siku moja adhim, na kuifunga kuna fadhila, kuifunga kuna fadhila na kuna kheri nyingi, na mtu anapopitwa na siku kama hii basi huwa amepitwa na kheri kubwa, wala haimpasili Muislamu kupitwa na kheri kama hii. Kwa hiyo kwanza tuna fadhila za kuufunga mwezi mzima wa Muharram, halafu kuna fadhila ya kuifunga siku hii ya Ashura hususan, na kwa atakayeweza ni vyema atofautiane na Ahlul Kitab kwa kufunga ziada ya siku moja ili awe kinyume na Ahlul Kitab. Na masiku ndio yanakwenda zake hivyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo sote tupanieni kuweza kupata hizo kheri. Na siam ya mwezi wa Muharram, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonyesha kwamba ni siam bora baada ya Ramadhani. Ingawaje wanavyuoni rahmatullahi alayhi wanasema hii inawezekana ikawa imekusudiwa kwamba ni siam bora ya sunna iliyofungwa mwezi mzima, yaani hakuna mwezi unaofungwa kamili ukawa bora kuliko siam yani Muharram. Muharram kuifunga yote, katika kule kuifunga yote basi kwa maana kwamba tunauzingatia mwezi kama ni mwezi kamili, hatuzingatii baadhi ya masiku yaliyo nje katika Muharram. Hayo yanaweza yakazidi masiku yaliyo ndani ya nini? Ndani ya Muharram. Lakini Muharram kama ni yote kwa kuizingatia Kwa idadi kamili ya siku zake za mwezi, basi Muharram ndio itachukua nafasi baada ya Ramadhani. Lakini yako masiku nje ya Muharram yamezidi masiku yaliyo ndani ya nini? Ndani ya Muharram. Kwa mfano siku ya Arafa. Siku ya Arafa tukufu zaidi kuifunga, au siku 10 za Dhulhijja, hizi ni tukufu sana na kheri yake ni kubwa. Hali kadhalika siku 6 za Shawwal bila shaka zitakuwa zina ubora wa ziada ukilinganisha na siku za Muharram. Bila shaka Ashura ina fadhila ya ziada katika mwezi huu bila shaka, na zile siku zilizobakia ambazo tumeambiwa ni bora kufunga, ambazo zitakamilisha ule mwezi kamili. Lakini si kwamba kila siku ya Muharram ni bora zaidi kuifunga kuliko masiku yaliyo nje ya Muharram yanayofungwa kiusunna. Sio hivyo, zitakuwepo siku zinazofungwa ambazo zimesuniwa kufungwa, lakini zimezidi masiku yaliyo ndani ya Muharram, kama hivyo ambavyo tumeona siku ya Arafa. Kwa sababu siku ya Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba ni kafara ya dhambi za mwaka uliopita na ujao, ambapo Ashura unasamewa dhambi za mwaka uliopita tu. Kwa hiyo siku ya Arafa tukufu zaidi. Na Ibn Rajab al-Hanbali anasema kwamba inavyomdhihirikia yeye kwamba siyam za sunna ziko namna mbili. Kuna at-tatawwu al-mutlaq, ile tatawwu unajipendekeza kwa Allah ambayo sunna yake imeachiwa tu, haina sababu maalum. Sasa katika upande wa siyam za sunna zilizokuwa zimeachiwa tu, hazina sababu, basi mwezi huu wa Muharram utakuwa umechukua fadhila ya ziada. Lakini tukija katika zile siamu ambazo zimeambatana na siamu ya faridha, kwa mfano siamu ya Shaaban na siamu ya 6 Shawwal, baadhi wanavyuoni wanaona siamu ya Shaaban na 6 Shawwal ni tawabi ya siamu ya Ramadhan. Siamu ya Ramadhan si ni fardhi, basi zile tawabi zake, tawabi manake zilizofungamana na Ramadhan, zimehusiana kwa aina moja au nyingine na Ramadhan, zile zitachukua, kwa vile zimeambatana na siamu ya nguzo, nazo zitachukua fadhila mara tu baada ile nguzo. Yani nguzo itachukua fadhila ya mwanzo, halafu itachukua nini? Tawabi. Tawabi manake siamu zinazofuata Ramadhan, manake zimeambatana na Ramadhan. Kwa maana hiyo Shaabani imezingatiwa kama ni kablia na 6 Shawwal imezingatiwa kama nini? Baadia. Wakasema hata hii siamu ya qiyamul layl, Mtume aliposema kwamba sala ya qiyamul layl, aliposema kwamba sala ya qiyamul layl imechukua nafasi baada ya maktubat, sala za faradhi, wakasema lakini tuzitoe tawabi. Tawabi manake zile zilizoambatana na kuzifuata, kama kwamba zimefuatia mara tu baada ya maktubati, hizo zinachukua nafasi. Zimeitwa tawabi manake zimefungamana, na ndio maana zikaitwa kablia na nini baadia. Imeitwa kablia kwa sababu iko kabla ya sala ya faradhi ambayo ni maktuba, na ile imeitwa baadia kwa maana kwamba iko baada. Na hata ukizizingatia hizo kablia na baadia hazisaliwi ila ndani ya wakati wa hiyo sala ambayo ni nini? Maktuba. Hii itakuwa imekaa kabla ya sala ya faradhi na hii imekaa baada, lakini zote mbili zimo ndani ya nini? Ndani ya wakati. Huwezi kuisali kablia ya dhuhuri saa 4 usubuhi, kama ambavyo huwezi kuisali baadia ya dhuhuri kwa kukusudia sasa ukaenda ukaiweka alasiri bila udhuru au magharibi. Kwa maana hiyo ziwe ndani ya wakati. Ule kuwekwa ndani ya wakati maana yake kuna ashiria kwamba hizi ni tawabi. Hizi ni nini? Tawabi. Kwa hiyo wako mpito wa Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi unaonyesha kwamba hizi tawabi au hizi zinazoitwa rawatib qablia na baadia katika salawati, hizi zina fadhila za ziada kuliko qiyamul layl. Kwa hiyo hapa tunapata faida ya kwamba Kilicho karibu na faridha kikawa kinahusiana na faridha kwa aina moja au nyingine, kinachukua nafasi mara tu baada ile faridha, au kinachukua nafasi kubwa kwa ufupi. Kwa hiyo wakasema si kwamba siamu ya mwezi wa Ramadhani wa Muharram masiku ya kila siku yake moja ni bora na ubora wake umekaa mara tu baada ya siamu ya fardhi ya Ramadhan, sio hivyo, bali mwezi mzima kwa ukamilifu vyema. Na ama kuwa Muharram imezidi siamu za kujipendekeza tu ambazo sio tawabi za nguzo na ile faridha ya siamu, hapo sawa. Lakini tukija katika siamu ambazo zina sababu, basi tawabi zinaweza zikawa zinachukua nafasi yake kubwa sana katika kuizidi siamu ya Muharram. Ala kulli hal, ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu Jalla wa Ala akautia thamani sana mwezi wa Muharram, mpaka hadithi ikasema afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram, kama inavyosemwa Kaaba baitullah, na mwezi wa Muharram Mtume akasema nini? Shahrullah, ni mwezi wa Allah. Kwa hiyo kama ni mwezi wa Allah, basi idhafa hii, kunasibishwa mwezi huu na jina la Muumba Jalla Jalalu, utaonyesha fadhila ya ziada ya mwezi huu. Watu wanatakiwa wafanye bidii na wafanye himma na wapanie hasa kuweza kufanikisha siamu ya siku ya Ashura. Tukija katika siamu umuman, kiujumla, bila shaka siamu ina fadhila kubwa na ina kheri nyingi. Ibada ya siamu katika maisha ya Muislamu, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba katika alhadithi al-Qudsi Allahu jalla wa ala anasema kullu amali ibni adam lah, kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe, illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa siamu hii ni yangu na mie ndiye ninayelipa. Hii ni yangu na mie ndiye ninayelipa. Kwa hiyo kama itakuwa ibada ya siyam Allah kainasibisha na nafsi yake, pamoja na kwamba sala analipa yeye, zaka analipa yeye, hija hivyo hivyo, lakini kuinasibisha na nafsi yake unaonyesha kwamba ni ibada kubwa na ina kheri nyingi na ina fadhila kubwa ibada ya siyam. Na ndio maana basi katika hadithi ile ya Abu Umama al-Bahili alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia nijulishe amal bora zaidi, akamwambia alaika bisawmi fa innahu la idla lah, shikamana na saum, kwani ibada ya saum haina mfano wake. Akasisitiza tena Abu Umama al-Bahili, nijulishe ya Rasulullah amali bora zaidi, akaambia shikamana na saum haina mfano wake. Na mara tatu akauliza tena, akajibiwa hivyo. Ikawa katika nyumba Abu Umama al-Bahili hauvuki moshi, kwa maana kwamba kawaida pakawa panafungwa ila ateremke mgeni. Kwa hiyo ikawa amekithirisha siamu katika maisha yake. Kwa hiyo hili linatupa mwangaza ya kwamba ibada ya siamu ni kubwa. Sasa basi, msimu huo unakuja na watu wanatakiwa waazimie na wahakikishe kuwa wanavuna na kuchuma katika msimu huu. Na kwa hichi kichache ambacho tumekifikisha kwenu leo kitakuwa ni kifaya insha Allah. Tunataraji kwamba Allahu azza wa jal atatia baraka na kheri katika hayo ambayo tunayasikia, lakini na sisi tukawe wajumbe wa wengine. Tunamuomba Allah azza wa jal atupe tawfiq. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.